Sio siri, wiki mbili zilizopita kuna watu walifanya uhuni hapa Tanzania, lakini jeshi la Burundi la polisi na jeshi la polisi Tanzania mlishirikiana vizuri sana na kuweza kuwashughulikia wale wahuni wachache. Waliweza kufa watu 12, lakini baadaye nasikia waliongezeka wawili wakawa 14. Kwa hiyo mimi naomba tuwapigie makofi kwa ushirikiano waliotoa. Sisi polisi kazi yetu ni moja. Sisi vyombo vya ulinzi na usalama kazi yetu ni moja. Ni swala la ulinzi na usalama kwa watu wetu, ulinzi kwa usalama kwa Watanzania na ulinzi na usalama kwa Warundi. Kwa hiyo naamini kikao chetu hiki ni cha muhimu sana, cha muhimu sana. Bahati nzuri naibu mkurugenzi wa upelelezi amelizungumzia makosa yanayovuka mipaka, transnational organized crimes. Haya makosa ya mipaka hayawezi kumalizwa na nchi yake peke yake. Mimi sasa hivi ni mwenyekiti wa EAPCCO, East Africa Police Chiefs Corporations. Tuna nchi kama 14. Hiyo block tunafanya kazi kwa pamoja, tunajua kwamba makosa yanavuka mipaka huwezi kuyashughulikia wewe mwenyewe. Na hasa ya makosa panda IGP wa Burundi, makosa kama ugaidi, ndugu yangu barozi msaidizi, kosa kama la ugaidi. Kwa mfano sasa hivi tunaangalia wenzetu wa Msumbiji wanapata shida kwa sababu ya makosa ya ugaidi. Na hao ukiangalia wanatoka wapi? Wengine wanatoka Tanzania, wengine wanatoka Burundi, wengine wanatoka DRC, wengine wanatoka Uganda. Wana move wanakwenda kufanya ugaidi. Ukichukua madawa ya kulevya hivyo hivyo. Ukichukua illegal human trafficking hivyo hivyo. Kwa hiyo haya makosa yanayovuka mipaka ni lazima tuwe na nguvu ya pamoja. Na nguvu ya pamoja haiwezi kufanyika bila kukutana, na ndio maana tumekutana rafiki yangu wa karibu IGP wa Burundi leo tuweze kustrategize, kwa maana kwamba tutaweka MOU yetu, tutaiweka mezani, tutaisaini vizuri, lakini na standard operating procedure, namna gani ya kufanya kazi vizuri, tufanye kazi vizuri. Hii itatusaidia sana. Mimi niseme tu kwamba nimefarijika sana kuwaona ndugu zangu, tumeonana hapa Kigoma. Kwa hiyo naamini mkutano wetu na mkuu wa mkoa utakuwa kwa faida ya nchi zetu mbili. Tusingependa kuona kuna watu wa hovyo hovyo wanafanya Watanzania wasiwe na amani. Jana mmesikia Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu amezungumza sana kule Mpanda, na mimi niwahakikishie Watanzania kwamba hatutaruhusu. Vile vile najua rafiki yangu IGP wa Burundi naye atawaambia Warundi kwamba naye hataruhusu uhalifu wa namna hiyo. Kwa hiyo mtu akifanya uhalifu Tanzania akitoka Burundi kwa kushirikiana na Watanzania, ajue tutamgonga vizuri sana kwa mujibu wa sheria. Hatuna mchezo. Tumepewa nafasi hii kulinda Watanzania, tumepewa nafasi hii kulinda Warundi. Kwa hiyo ukifanya uhalifu Burundi, wewe Mtanzania umekwenda Burundi, ujue utakamatwa. Wewe Murundi kufanya uhalifu Tanzania, ujue utakamatwa na utashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Lengo ndugu zangu ni kwamba la msingi ni transparent. Kitu cha msingi kwenye kazi zetu hizi, rafiki yangu IGP, ni transparent, ndio la msingi. Kuaminiana, kufanya operation za pamoja, kwa kufanya hivyo itatusaidia sana.